Yo what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Media. Kazi yetu aga ni ile ile tu kuweza kuunlock hizo infotainment zote kama zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni utayaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Na ukishabonyeza pia utaona yamebadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakwambia kwamba utaishajiunga na sisi na yale mataarifa yote makali ambayo unastahili kuweza kuyapata kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. Bana, kuna vitu vingi ambavyo najua unastahili kuweza kuvipata kutoka kwetu Tinga namba moja kama Elly Media, na kikubwa ambacho nataka nikufahamishe nacho this time around ni kuhusiana na moja kati ya issue ambayo inazidi kumake headline kinoma noma ikimuhusu mtu mzima Rajabu Abdulkahari Siole Kalebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, yeye pamoja na Mama Ramama, mtu wa Jim Jim Kajala, wengi wanapenda kumuita Mama P. Ni moja kati ya issue ambayo inazidi kutrend na kutengeneza headline tofauti tofauti kutokana kwamba watu hawa, kuna kipande cha video ambacho kinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii, most especially katika mtandao wa X, zamani ukifahamika kama Twitter, pamoja na mtandao wa Facebook. Ni moja kati ya kipande cha video ambacho kinazidi kumake headline kikiwaonesha wakipeana mahaba live. Moja kati ya issue ambayo imeweza kuwachanganya watu wengi, most especially wale mashabiki wa Kapoi, watu ambao wamekuwa wakifuatilia sana Kapoi ya mtu mzima Jeshi Tembo Siole Kalebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya kapo ambayo inapata mapokezi makubwa kutoka kwa jamii kutokana na kile kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. Bana, nategemea maoni yako yatakuwa ni muhimu kwa comment section kama ambavyo tumekuwa tukiyajibu, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wanasema pengine Kajala ameamua kurudiana na mtu mzima Jeshi Tembo Siole Kalebo ya KMW, kwa maana Harmonize ameonekana akiwa kanisani siku ya jana kwa Pastor Tony na issue fulani kaa hizo. Ni kipande fulani hivi cha video ambacho kinazidi kutrend, lakini moja kati ya issue ambayo inabidi uifahamu ni Harmonize pamoja na Kajala ni moja kati ya watu ambao wana chemistry moja nzuri. Yaani hata wakiachana waga wanabaki kuwa wanakumbukana tu. Na kupitia katika ukurasa wa Instagram mtu mzima Harmonize kuna ujumbe ambao aliuposti siku ya jana akiashiria kwamba atamjengea nyumba Kajala Frida aachane na zile range. Ni ujumbe ambao unazidi kutrend na kuwafanya wengi pengine waweze kuamini juu ya video hii ambayo inazidi kusambaa ikiwaonyesha wawili hawa wakiwa wanaenjoy maisha na vitu fulani kaa hizo. Kikubwa ambacho nataka nikuambie, kupitia katika ukurasa wa Instagram as I told you before, mtu mzima Jeshi aliweza kuposti kipande fulani hivi cha caption ambayo aliweza kuwachanganya watu wengi. Aliandika hivi: Mon babe mia mo, akawa amesindikiza na emoji ya love, lakini akasema achana na range na kujengea mo. Sasa this time around unaweza kuona the way ambavyo jamaa amejitoa. Kwa hiyo sio mtu wa kutoa tena ma range kama ambavyo tuliweza kuona akitoa Kajala 1 and 2. Pengine this time around tutegemee makubwa, tutegemee kumuona mtu mzima Jeshi Tembo Siole Kalebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, tutegemee kumuona akimjengea mo. Mtu akizungumzia mo ni kitu kama Mlimani City, ana sehemu za kufanya shopping, ndo zinaitwa mall, moja kati ya maduka makubwa unaweza ukaziita supermarket. Kwa hiyo this time around Harmonize tumekuwa tukiona vile vitu ambavyo amekuwa akiahidi amekuwa akivifanya kweli, ikiwemo kununua hizo range, lakini pia kumtengenezea Paula duka ambalo linafahamika kama Paula Closet, moja kati ya duka ambalo linafanya poa kwa kuweza kuuza nguo tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo moja kati ya watu ambao wamejitoa ni Jeshi Tembo Siole Kalebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide kwa ajili ya kumrudisha mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, katika ile peak ambao walikuwepo kwa kipindi wakiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, na hiyo ilikuwa ni kuanzia 2021 mpaka this time around, na mapenzi yao yamekuwa ya kitrend, ya kimake headline, na watu wengi wamekuwa wakifurahisha na ile couple ya mtu mzima Jeshi Tembo Siole Kalebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. I got no more to say, but all I can say, as I told you before, ukiniwekea maoni yako comment section na kujibu muda huo huo. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, ukishabonyeza as I told you before, badilika rangi kuwa mekundu pia.
kuwa colorless, na itakwamba kwamba utajiunga na sisi na utakuwa ukipata information zote kama ambazo unastahili kuzipata. Agano Susai na Sani ya Utibu Mshakala.